Chikungunya maumivu yake huwa ni makali zaidi na sana sana kwenye viungo, na mtu huenda ikatokea pia akapata kufura katika zile viungo, sehemu ambazo pengine inauma, na pia anaweza kuwa na pia rashes na vitu kama hizo. Kuwa na mkurupuko wa huu kwa sababu saa hizi wakati wa mvua kuna uzalishaji mkubwa wa mbu. Mbu wanazaana kwa wingi sana katika mazingira ambazo tunakaa, kwenye majumba, sehemu ambazo tunafanya kazi na kadhalika. 25 zilikuwa ni za chikungunya na moja peke yake ndio imekuwa dengu. Naam.
Pengine katika Mombasa ni
Kwa kusema kweli, sub county zote zimeathirika. Za sita za Mombasa County, Likoni, Changamwe, Mvita, Nyali, Kisauni, zote katika zile sampuli ambazo tumechukua ni zimekuwa represented katika hizo sub county zote, na utapata kwamba asilimia karibu kama 45 ya zile dalili ambazo watu wameenda nazo hospitali ni hizo chikungunya.
Fumigation, spraying na pia CHPs wetu wamekuwa wakienda door to door wakiongelea kuhusu kujikinga na magonjwa haya katika huu msimu wa mvua. Jikinge na mbu kwa sababu mbu habebi ugonjwa mmoja peke yake ambao tunauongelea saa hii. Mbu anabeba maradhi ya malaria, anaweza kusambaza maradhi ya dengue fever. Kwa hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kuwa mazingira yetu ni masafi, kuhakikisha kuwa tumetoa vidimbwi vya maji katika mazingira yetu, kuongeza nguvu ya ile juhudi ambayo department pia inafanya. Pia jamii nayo ikichukua responsibility, nafikiri tutaweza kushukisha kabisa hizi cases.
Badilisha process kidogo.
No,
Ila utanitumia ama tu copy.
Naweza nini tumia kwa link ya leo.
Ile ilikataa.
Mbona mimi nasema hivyo?
Ni gani? I use Mega.
Natumia my Airbridge. Yes. Sikia mzee, kwa haraka haraka. Ah, toa kitu.
Hiyo nakupenda sana.
No kanga, nasipenda na mimi kanga.